Imekuwa kama bahati kaka Saidi, nilikuwa nakutafuta sana nikuone.
Kuhusiana na nini ndugu yangu?
Kuna mambo mengi sana. Si unajua tukionana si huwa hatuna dogo.
Labda hizo story nyingi za njaa ndugu yangu. Ehe, haya naambia.
Hivi kaka Saidi, kipindi hiki mkeo atachukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo letu.
Nikwambie ukweli ndugu yangu, nikupe ukweli kuhusiana na hilo. Tushakwenda chukua fomu na tulikwenda chukua fomu ya ubunge kwenye jimbo letu.
Wow. Nimependa sana kusikia shemeji yangu anachukua fomu ya kugombania ubunge. Da, sasa mimi mwenyewe nitakusaidia kampeni katika kumnadi shemeji yetu kwenye vikundi vyetu vile vya uvuvi na wakulima wa mwani. Wewe mwenyewe unanijua tunapokwenda kule tukikutana kwenye uvuvi, kuna mambo mengi sana yanaendelea. Wale watu wote wale ni wangu. Kwa hiyo nitawaambia mimi.
Sasa nkuombe ndugu yangu, kilichobaki siku ya kurudisha fomu, na nkuombe tu nitaka tuambatane pamoja. Na siku hiyo mboro waite waandishi wa habari waje na zile ndude zao zetu aje.
Kamera.
Ahe, movie camera ili wananchi wajue kinachoendelea na mapema.
Sawa kaka Saidi, hilo usijali. Na nitaenda kumwambia mke wangu ana kikundi nacho akawaambie. Na bahati nzuri mke wako ni msomi, anaelewa mambo mengi kwenye uongozi. Sasa mambo yameiva.
Natamani sana mke wangu aje achukue jimbo letu, maana amekuwa akiumizwa na changamoto mbalimbali kama maji, kilimo cha mwani, watoto waloko hataki kwenda sukuli na mambo mengine mengi. Sasa nikutoe shaka tu kuhusiana na hilo. Na saizi nimemuunga mkono mke wangu kwa dhati kabisa, nitaka aje achukue hili jimbo ili mambo mengine yatuepuke, tupate msaada kupitia yeye.
Matatizo yanakwenda kutatuliwa hivi sasa. Na ukumbuke tu Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilitoa ripoti ambayo inasema wanawake wana asilimia kubwa zaidi ya wanaume.
Kwa hiyo sie twashindwa wingi watu wake, ina maana wajitokeza wengi bora kuliko sie.
Ndiyo kaka Saidi.
Aka?
Ehe, sasa tukifanya kampeni hasa kwa wanawake, shemeji yetu atashinda.
Tumuombe Mungu tu atujalie kuhusiana na jambo hili, Mungu alifanikishe na ninavyokuambia. Kwani saizi ulikuwa uenda wapi?
Saa 8 hivi naelekea ulingoni.
Uenda kutizama mwani? Mimi kwani nilikuwa nda wapi vile? Nilikuwa ndapinzua vile vibuzi vyangu. Na nikupe habari ndugu yangu kuhusiana na vile vibuzi, nitaka vinenepe ili vikija mke wangu akishinda ndivyo vya kwanza tujavyo vipika pilau na wananchi wote ili wahudhurie kwenye hiyo shughuli. Kwa hiyo usijacha wana vikundi na wale wenzio kule ukakaosiwaambie kuhusiana na kunchagua huyu tunayetaka.
Haya, asante kaka Saidi, tutaonana baadaye.
Haya, asante.